أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado tumo katika surati Hud, ambapo katika darsa yetu ya jana iliyopita tulijifunza aya kadhaa katika sura hii, na hasa katika masimulizi ya kisa cha Nabii Nuhu alayhi salam. Tukaona namna ambavyo Nabii Nuh alivyojadiliana na watu wake, wakafikia mahala wakamwambia, qalu ya Nuh, ewe Nuh, qad jadaltana fa aktharta jidalana, umejadiliana na sisi ukakithirisha mjadala. Kwa hivyo tuletee chochote, fatina bima taiduna, chochote ambacho unatuahidi katika adhabu kilete, ikiwa wewe ni mkweli katika hayo unayodai. Na Nuhu akasema, hakika si jingine, pindi adhabu itakapokujilieni Mungu akitaka, basi nyie hamtokuwa wenye kushinda, na wala haitowanufaisha nasaha yangu ikiwa nitakunasihini au nitakunasihini kwa maslahi yenu, na hasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atataka kuwapotezeni. Na tukaeleza neno yughwiyakum lina maana gani, maanake atakapoaachieni mpotee, na tukatoa mifano katika aya nyingine za Qur'an. Na kwa sababu yeye ni Mola wenu mlezi na kwake peke yake mtarejeshwa. Kisha Mungu akasema, au wanasema kwamba huyu Nuhu amezua. Akaambiwa Nuhu aseme, ikiwa nimezua basi dhambi ya kuzua ni juu yangu, na nyie hamuhusiki, na mimi vile vile sihusiki na yale mnayoyafanya. Kisha ndipo tukafikia katika aya ya 36 iliyokuwa ni aya ya mwisho katika darasa yetu ya jana. Aya ilisema hivi: wa uhiya ila nuhin, na tukampelekea ufunuo wahi Nuhu, annahu, kwamba lan yu'mina min qaumik, hatoamini kamwe katika watu wako, illa man qad aman, ila yule ambaye amekwisha kuamini. Yani hakuna atakayeingia tena katika Uislamu baada ya hawa. Na kama tutakavyoona, Mwenyezi Mungu amewasifu waliomwamini Nuhu kuwa ni wachache, na kauli inayotajwa sana na maulamai ni kwamba aliaminiwa na watu 80 tu. Ndipo tukasema kwamba kazi yake ya miaka 950, miaka 1000 kasoro 50, ni watu 80 tu ndio walompokea na kuingia katika Uislamu. Sasa Mungu anamwambia fala tabtais bima kanu yafalun, basi usisikitike kwa yale walokuwa wakiyafanya. Na hapa ndipo tuliposema kwamba inaonesha mapenzi ya mitume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wao, na kule kupenda kwamba watu waongoke lilikuwa ni jambo kubwa sana, kiasi kwamba ile kupata taarifa tu kwamba hakuna atakayeamini baada ya hawa walioamini lilimtia masikitiko sana Nabii Nuh, kiasi Mungu akamwambia fala tabtais yarhamukallah, usisikitike kwa yale walokuwa wakiyafanya. Na tukasema kwamba hili ni darsa kwa kila Muislamu anayebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu, awe na mapenzi kwa wale anaowapelekea ujumbe wa Mwenyezi Mungu, na aumie anapoona kwamba watu wanafanya mambo ambayo si mazuri. Na ndio maana tukaambiwa atakayeona munkar katika nyie basi abadilishe, azuie kwa mkono wake, au atamke, au achukie tu. Kwa hivyo tabia ya mwenye kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni kuchukia yale maovu, lakini kuwaonea huruma wale waliopotea. Hii itasaidia sana kurahisisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kufika. Sasa Mungu anamuagiza Nuhu alayhi salam, anamwambia wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, natengeneza jahazi, safina, bi'ayunina, kwa uangalizi wetu, wa wahyina, na muongozo wetu. Wahi hapa ni ufunuo, lakini katika kumpa mwongozo namna ya kutengeneza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampa Nuhu amri sasa ya kutengeneza safina, jahazi. Anamwambia wasna'il fulka, tengeneza jahazi hili, bi'ayunina wa wahina, kwa uangalizi wetu. Kwa hivyo aliyekuwa akitoa mwongozo na akilisimamia ni Mwenyezi Mungu, bi'ayunina wa wahina, na kwa maelekezo yetu kupitia wahi. Na Nuhu alayhi salam alikuwa akitengeneza lile jahazi katika nchi kavu, mahala ambapo ni mbali kabisa na bahari, na wala hakuna bahari karibu. Jana paliulizwa swali kwamba Nuhu aliishi maeneo gani? Kwa hakika tulitoa majibu ambayo yalikuwa hayana uhakika, tukaahidi Nuhu alayhi salam aliishi katika ardhi ya Iraq, na Iraq ni ile tunayosema Mahdul Hadharati, ndio katika early civilization.
Staarabu za kwanza kabisa za Mesopotamia, za Babiloni na nyingine. Na Nuhu ni nabii kabla ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim anayekisiwa kiasi miaka 7,000 na iliyopita. Lakini Nuhu alikuwa ni baada ya Idris, bali moja katika babu zake Nuhu alayhi salam ni Idris alayhi salam. Lakini yeye alikuwa ni nabiyun rasulun, ni nabii na ni rasuli, na alitumwa kwa umma wake ambao ilikuwa ni watu wote kwa wakati ule wanaoishi katika uso wa dunia. Sasa eneo ambalo Nabii Nuhu alayhi salam alikuwa akitengeneza lile jahazi ilikuwa ni nchi kavu, haikuwa karibu na bahari. Kwa hivyo Mungu amemwambia tengeneza, lakini kwa uangalizi. Ayunina, tukifasiri neno kwa neno, ni kwa macho yetu. Yani ina maana macho ya Mungu yako katika ile kazi. Na hii haina maana kwamba Mungu ana macho, bali ni lugha iliyotumika sana katika Qur'ani na kwa mitume wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwanza ndiye aliyemfundisha Nuhu kutengeneza jahazi. Allahu a'lam kwamba lilikuwa ni jahazi la kwanza au la wakati gani, Allahu a'lam. Lakini kwa watu wa historia tunafahamu kwamba mapinduzi ya teknolojia ya usafiri baharini ndiyo yaliyorahisisha watu kuwasiliana kwa urahisi, lakini ilikuwa karne ya 15. Wale wanaosoma katika shule zetu inaitwa marine technology. Ni karne ya 15 ndio kina Vasco da Gama wakisafiri kuja mpaka katika bara la Afrika, kina Christopher Columbus wakienda katika bara la Amerika, na safari za kutoka bara hadi bara zikaanza kuwepo. Lakini haina maana katika pwani zetu ilikuwa hakuna wavuvi ambao wana vijahazi vyao wanakwenda navyo baharini. Haina maana, kwa sababu watu wa pwani miaka nenda rudi wakivua jahazi zilikuwa za namna gani, wallahu aalam. Lakini tutakavyoona mbeleni, halikuwa jahazi dogo au safina ndogo, na hasa ukizingatia kwamba vile vilivyobebwa ndani yake havikuwa vitu vichache. Kwa hivyo muongozo ulikuwa ni wa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye alimuongoza. Kwa hivyo huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tena mtume mwenye heshima kubwa. Tunajifunza nini hapa? Amefanya kazi ya useremala, kutengeneza jahazi, wala hakuajiri watu akawaambia tengenezeni, mimi si hadhi yangu. Na ukisoma historia utakuta kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wakubwa wakubwa, pamoja na vyeo vyao na kazi zao, walikuwa na shughuli za kiuchumi na mara nyingine za kiufundi. Na hili lilikwenda mpaka kufikia maulamai wakubwa katika miaka ya nyuma, wengine wakiitwa Al-Haddadi, wengine wakiitwa Al-Khabbazi, kwa maana ya kwamba ni mhunzi, ni alimu mkubwa lakini ni mhunzi, ni alimu mkubwa lakini anaoka mikate, ni alimu mkubwa lakini anafanya biashara. Kwa hivyo ni darsa hii vile vile ya kwamba shekhe asiwe mwinyi sana, ikawa yeye basi ni kungojea Al-Fatiha basi, na akiambiwa kwenda mahala anasema usafiri vipi? Manake yeye akikaa amekaa. Na hii inawafanya katika hali kama hiyo vile vile iathiri hata afya. Kwa hivyo utaona kwamba hawa mitume wa Mwenyezi Mungu waliingia katika mambo kama hayo. Ukitizama kwa mfano Nabii Daud alayhi salam, Mungu anasema ya jibalu awibi ma'a wat-tayra wa alanna lahu alhadida.
Pamoja na ibada alizokuwa akizifanya na ndege wakishiriki katika kumsabihi na kumtukuza Mungu pamoja naye, na majabali milima ikishiriki. Lakini Mungu anasema na tukamlainishia chuma. Kwa nini tulimlainishia? Animal sabighat, ili atengeneze nini? Mavazi, mavazi ambayo yalikuwa ni ya vyuma, ambayo yakitumika katika vita, zile doroo. Kwa hivyo alikuwa ni hodari mhunzi Nabii Daud, mhunzi anayetengeneza nguo za vita, vazi ambalo akilivaa mtu anaweza kuingia vitani likawa ni kinga kutokana na panga au kutokana na silaha yoyote ile. Aliyemuelimisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alifanya kazi hiyo, na alikuwa ni askari jemedari, na yeye ndiye aliyemuua Jalut katika vita ambavyo vilifanyika baina ya Talut na Jalut. Waqaddir fi sardi, kama Qur'ani inavyosema kwamba kadiria katika maunganisho, katika kuunganisha. Yani Mungu anampa maelekezo hata namna ya kutengeneza, kwamba katika maeneo ya kuunganisha haya mtu anaweza kukunja mkono kwenye vyuma vile. Qadir, kadiria, weka vizuri, ili mtu akilivaa ni chuma, lakini anaweza kunyoosha mkono, anaweza kukunja, anaweza kuwa na movement yoyote ile. Haya ni masomo aliyatoa Mungu kwa Daud, na kazi hii aliifanya Daud alayhi salam. Mungu anasema na tukamfundisha kutengeneza nguo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni meneja wa biashara za Bibi Khadija, alikuwa msimamizi, meneja kwa lugha ya kisasa, anayesimamia biashara za mama mwenye kufanya biashara za kimataifa zinazotoka mji wa Maka kwenda katika miji na nchi nyingine, na vivyo hivyo mitume wengine na wengine na wengine. Kwa hivyo ni darsa kwetu, anayeweza kufanya chochote cha kumuongezea riziki, anayeweza kwenda huku na kule, si aibu kwa kiongozi wa kidini kwenda mbio kutafuta njia moja au nyingine za kimaisha. Asiwe ni mtu wa itikafu tu au Al-Kaaba anangojea watu waje na yeye haendi. Mungu anasema wa'allamnahu san'ata labusin katika surati Al-Anbiya aya 80, na tukamfundisha kutengeneza nguo. Sasa biayunina, kwa macho yetu, maana yake kwa ulinzi wetu. Wasna'il fulka biayunina, hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amefanya kwa mitume. Jicho lake au macho yake Mwenyezi Mungu yalikuwa kwa mitume sana tangu wanapokulia. Na hapa ndipo tunaposema matumizi ya neno macho hapa ni ayunina, macho yetu mengi hayana maana ya macho macho kwa maana ya ulinzi. Unapokaa na mtoto anacheza na wewe unashughulika, maana yake macho yako yako kwa mtoto. Maana yake ni nini? Unalinda asije akafanya ambacho kitamdhuru. Kwa hivyo biayunina. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika surati Turi aya ya 48, Mwenyezi Mungu anamwambia wasbir lihukmi rabbik fa innaka biayunina, nasubiri hukumu ya Mola wako mlezi, hakika wewe uko juu au tuseme chini ya ulinzi wetu. Yani mtume anaambiwa kwamba kila unaloliendea uko chini ya ulinzi wetu, jicho letu. Lakini na Musa alayhi salam alipokuwa katika hatari, hatari ya kuishi kwa mtu ambaye lau angemjua kwamba ndiye atakayeangusha ufalme wake angemuua, anakwenda kuishi ndani ya nyumba ile. Mungu anasemaje? Mungu anasema walitusna ala aini, na ili utengenezwe wewe Musa kwa uangalizi wangu. Kwa hivyo alikuwa katika nyumba ya Firaun, lakini kwa uangalizi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili Ni kwa mitume tu wenyewe? Mimi na wewe tunaweza vile vile kuwa katika uangalizi wa Mwenyezi Mungu pale tutakaposimamia ya Mungu. Yoyote yule anayejitolea kusimamia ya Mungu atakuwa chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mlango haujafungwa. Kama Nabii Nuhu alayhi salam, kama Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa katika tumbo la chewa, katika viza vitatu, kuna kiza cha usiku, kiza cha ndani ya bahari, kiza cha tumbo la yule chewa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukamuokoa, wakadhalika nunjil mu'min. Si yeye peke yake tu, alipoomba dua na akasema amedhulumu nafsi yake, anamuomba Mwenyezi Mungu amuokoe, Mungu anasema tukamuokoa, wakadhalika, na vivyo hivyo nunjil mu'minin. Sio yeye peke yake, mu'min wa kawaida anapomrejelea Mwenyezi Mungu na kufuata mafunzo yake, Mungu atakuwa naye, atakuwa chini ya ulinzi wake na Mungu atamuokoa. Hivi ndivyo ambavyo kama unataka ulinzi wa Mwenyezi Mungu, ingia katika himaya yake. La ilaha illa Allah husni faman dakhala husni amina min adhabi, kwamba la ilaha illa Allah ni ngome yangu mimi, atakayeingia katika ngome yangu atasalimika na adhabu yangu. Kwa hivyo Mungu akamwagiza Nuhu wayasna'ul fulka, taban wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, natengeneza jahazi kwa uangalizi wetu na muongozo wetu. Kisha wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, wala usinisemeze kwa wale waliodhulumu. Hii inatupa taswira gani? Subhanallah, kwamba huyu nabii bado ana huruma na watu wake. Huyu nabii bado anatamani watu wake waongoke. Mungu anamwambia usinisemeze kwa wale waliodhulumu. Yani hakuna maombi, hakuna cha msamaha, nishapitisha amri yangu. Na ndio haya tuliosema, ukiona ya qaumi, ya qaumi, enyi watu wangu, enyi watu wangu, wa ila adin akhahum huda, na tukamtuma kwa watu, tukawatumia watu wa Adi ndugu yao Hudi. Haya maneno yanaonyesha upendo baina ya muballigh na ya wale ambao anawafikishia ujumbe. Huruma, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Kwa hivyo Mungu anamwambia wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, usinizungumzie katika wale ambao, kuhusu wale walodhulumu. Sihitaji tawassul wala maombi. Kwa sababu gani? Innahum mughraqun, hakika wao ni wenye kuangamizwa, wenye kuzamishwa katika maji. Ndio maana ya ighraq. Kwa hivyo Mungu alishaamua kwamba alishakata shauri ya kuadhibu. Sasa kilichoendelea ni nini? Wayasna'ul fulka, fi'lu mudhari imetumika, na anaendelea Nuhu sasa kutengeneza jahazi. Yufidu al-istimrari, ni kitu kilichoendelea kwa muda mrefu. Jahazi kubwa, jahazi linahitajia kuandaa mbao, mbao zinahitajia kukata miti. Kukata miti katika teknolojia yao ilikuwa inahitajia shughuli. Kwa hivyo alikuwa akiendelea kuandaa mazingira ya kutengeneza jahazi. Allahu a'lam kwa kipindi gani. Wayasna'ul fulka, anaendelea kutengeneza jahazi. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi, na kila ambapo walikuwa wakipita wakuu, wale watu wazito, wale wenye kebehi katika watu wake, sakhiru minhu, wakimfanyia kejeli, maskhara. Na maneno mengi yanasemwa hapa na mufassirin kwamba Ni maneno ya sampuli gani alikuwa akisema? Ndio yale ya jana tuliosema kwamba wewe bwana, utume umekushinda, sasa umeanza kuwa seremala. Yaani kwamba yale ya utume yale sasa yameshakushinda, umehamia kwingine, ni seremala sasa. Kwa hiyo wakipita wanamfanyia maskhara kwamba kabadilisha kazi, ile ya kwanza imemshinda. Hivi ndivyo wanaosema Sheikh Makarim Ash-Shirazi na Al-Mutawalli Ash-Sha'rawi. Lakini vile vile wanasema kwamba katika maskhara walikuwa wanamwambia, bwana, ukishamaliza kutengeneza hili jahazi utengeneze bahari pia, kwa sababu ilikuwa katika ardhi kavu, hakuna bahari karibu. Aambie wewe shughulika, ukishamaliza alafu tengeneza na bahari ili liweze kwenda. Kwa hiyo alionekana kama kituko. Vile vile wakiulizana kwamba umemuona mtu mwenye akili timamu anatengeneza jahazi katika nchi kavu na bahari yenyewe haiko karibuni. Kwa hivyo mengi mengine ambayo maulama wameyanukuu ambayo yalikuwa ni maskhara ambayo yalifanywa na kaumu yake pindi alipokuwa akitengeneza jahazi. Kisha wengine wakamwambia, kwa nini unatengeneza jahazi kubwa hivi? Si ilikuwa natakiwa angalau utengeneze dogo ambalo unaweza ukalikokota ukalipeleka mpaka baharini? Hili dogo, hili kubwa utalipelekaje? Yaani kwa chombo gani utalitoa hapo ulipeleke mpaka baharini? Kwa hivyo alionekana ni kituko. Katika kila zinazosemwa katika masimulizi, kwa sababu tutaona kwamba pamoja na kuwa wakimfanyia maskhara na kejeli, yeye vile vile alijibu kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema wayasna'ul fulka, na anaendelea kutengeneza jahazi. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi, na kila ambapo wanampitia wale wakuu katika watu wake, watu wa kimji wale wazito walokanusha maamrisho yake, sakhiru minhu, walimkejeli. Qala in taskharu minna, akasema ikiwa mtatukejeli sisi, yani mimi na watu wangu, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi vile vile tunakufanyieni kejeli kama mnavyotufanyia kejeli. Ishu hapa ni kwamba wa mwisho nani atakayemkejeli mwenzake, lakini kuanza si hoja. Wewe kejeli, lakini hatimaye wa mwisho atakuwa nani? Tumeelewana? Si leo tumefungwa, lakini kombe atachukua nani? Hiyo ndio issue, si ndio? Na katika mambo yaliyozungumzwa ni kwamba kuna kipindi waliamua kufanya jahazi lake kuwa ni sehemu ya kujisaidia, kwamba kila mwenye haja zake anaambiwa peleka kule kwenye jahazi la Nuhu. Kwa hivyo kikawa ni choo cha kijiji au cha mji, kila mmoja anakwenda anajisaidia kule. Masimulizi yanasema kwamba mpaka lilipokuwa sasa jahazi limetota vinyesi vya jamaa, Mungu akawatia maradhi, wakaugua wale mabwana maradhi ngozi, ikafikia mahala hakuna dawa, mpaka mwisho walipokuwa wakirejea huku na kule kuomba dawa, wakaambiwa bwana, dawa ni kile kinyesi kilichokuwa katika jahazi lile. Basi wakawa wanagombaniana kujipaka mpaka wakalisafisha. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anahakikisha anachukua kinyesi kingi zaidi ili apone. Hii ni moja katika tafsiri ya kwamba ikiwa mnatufanyia maskhara na sisi tunakufanyieni. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kwa hivyo hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wanafanya vitimbi na mimi ninafanya vitimbi. Hili ni jambo ambalo limetokea kwa mitume wote, wote wamefanyiwa maskhara, sawa sawa mitume moja kwa moja au wafuasi wa mitume.
Alipokuwa Bilali anaadhini, makafiri wa Kikureishi walisema kwamba huyu Muhammad hajapata zaidi ya huyu kunguru mweusi ndio anayeadhini. Kwa hiyo walimfanyia maskhara Bilali, na wakawa wanafanya maskhara juu ya swala, kule kurukuu, kusujudi, swala mara 5 kwa siku, wakicheka kweli. Hivi ndivyo ambavyo mtume alifanyiwa na mitume wengine wote. Lakini mwisho wa maskhara ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni wao. Na katika maana ya istihzai iliyoelezwa katika surati al-Baqara, pamesemwa kwamba siku ya Kiyama watafunguliwa milango ya peponi, wanapotaka kuingia inafungwa. Basi watakwenda hivyo tu, kama vile unapotaka kumuonyesha mtu kitu kisha akitaka kula unamzuia. Basi hali hiyo watachezewa namna hiyo, kwa sababu walifanya maskhara na istihzai, na Mungu sasa anawafanyia istihzai. Katika dunia ndivyo ilivyokuwa. Katika miaka kadhaa iliyopita, karne kadhaa zilizopita, Ulaya waliwafanyia maskhara sana wanachuoni, wanasayansi ambao waligundua kwamba ardhi, dunia inazunguka. Ikawa maskhara yani na vichekesho. Vichekesho, jamaa wanasema ardhi na dunia inazunguka. Kwa hivyo ikawa ni maskhara makubwa sana. Lakini baada ya muda, miaka kadhaa, sayansi imethibitisha kama ilivyothibitisha wakati ule na kina Galileo kwamba kweli sayari yetu ya dunia inazunguka. Sasa wazungu wakatengeneza filamu inayoonyesha namna wazungu walivyokuwa wakiwafanyia maskhara watu wale ambao wanasema dunia inazunguka. Kisha na hawa waliothibitisha dunia inazunguka namna gani wanafanya maskhara kwa wale waliokuwa hawaamini kwamba dunia inazunguka. In taskharu minna kama nyie mtatufanyia maskhara na sisi tunakufanyieni maskhara kama mnavyotufanyia. Lakini hatimaye nani atakayemalizia mchezo? Sasa kumfanyia mtu maskhara kwa kusema dunia inazunguka, na akili yako kwa kuwa ni finyo unasema kwamba mimi kila siku naingia mlango huu huu, mbona haujabadilika position? Kwa hiyo mkituko kusema dunia inazunguka na si kila siku tunaingilia hapa. Haijatokea kibla kikahama au mlango ukawa kule. Kwa hivyo ikawa maskhara. Lakini baadaye wale wanaoamini kwamba haizunguki ndio ikawa sasa wenyewe ndio wanafanyiwa maskhara, kwa sababu elimu imethibitisha na dunia yote inaamini hivyo, na ni ukweli ambao haupingiki. Sasa siku ya Kiyama itakuwa hivyo hivyo kwa waumini. Unaweza kufanyiwa maskhara hapa duniani kwa kuepuka maasi, yale tunayosema kila mara kwamba wewe mfala sana, kisa nini? Hauchukui rushwa, wenzako wanachukua, wamejenga, wamenunua mashamba, wamenunua nini. Na huyu jamaa akafanya kazi mpaka amestaafu, yuko vile vile fala. Haya ni maskhara, lakini huyu bwana ndo anafaa awafanyie maskhara wale. Na kama tija haitaonekana duniani, kesho akhera wa kufanyiwa maskhara itakuwa ni nani? Ni yule aliyekusanya kwa njia ambayo ni ya haramu. Na maskhara haya ni mengi sana. Vijana wanapokuwa mambo ya boyfriend, girlfriend, asiyekuwa naye ni fala na anafanyiwa maskhara. Na mara nyingine wanaweza kumwambia hata si mzima, kwa sababu kama ni mzima na yeye angekuwa na boy au girlfriend. Lakini wakumfanyia maskhara mwenzake ni nani? Yule aliyejizuia asiingie katika kundi ndiye angefaa kuwafanyia maskhara wale. Kwa hiyo Mungu anatufunza vitu hivi kwamba kuna wakati ambapo unamfanyia mtu maskhara, lakini anayefaa kufanyiwa ni wewe. Na maskhara kwa ujumla, kwa maana ya kukejeli, ni kitu ambacho kimekatazwa katika Qur'ani, na aya za Qur'ani zinafahamika nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema zuyina lilladhina kafaru alhayatu ad-dunya wayaskharuna min alladhina amanu. Katika surati al-Baqara Aya 212 Mwenyezi Mungu anasema wamepambiwa wale waliokufuru maisha ya duniani na wanawafanyia maskhara wale walioamini. Waliokufuru wamepambiwa kwa sababu yale mapambo, kuna waliojizuia nayo kwa sababu ni haramu kwa mfano, au yanapatikana kwa njia ya haramu, wao wanawafanyia maskhara. Hivi ndivyo tunavyoishi hapa duniani. Unaonekana wewe huna maendeleo. Kwa hivyo ukiuza mandazi au vitumbua, lakini ni halali na ni haki yako, una heshima kubwa, haifai kudhalilishwa. Anayefaa kudhalilishwa ni yule anayekataa kuuza mandazi, kuuza sambusa, vitumbua, lakini anatumia njia za hila kupata kipato chake. Huyo ndo akufanyiwa maskhara, si huyu ambaye anaitafuta riziki ndogo kwa njia ya kuuza vitumbua. Huyu ana heshima kubwa. Kwa hivyo Mungu anasema wala yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa min nisaa asa an yakunna khairan minhun. Watu wanaume wasiwakejeli wenzao, kwa sababu wale wanaokejeliwa wanaweza kuwa ni bora kuliko wale wanaowakejeli. Wala wanawake wasiwakejeli pia wanawake wenzao, pengine wale wanaokejeliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaokejeli. Namna za kukejeli nyingi, unaweza hata ukaguna na yeye bwana, hata yeye Au akipita basi pale njiani mkacheka, kisha halo, watu wanagonga mikono wanacheka. Yule anayepita anajua mnachomfanyia, lakini hana la kufanya. Haya ni mambo ya kawaida katika jamii yetu. Kejeli, maskhara. Allahumma illa uwe na mwenzako ambaye mnataniana utani wa kawaida, hilo ni jambo jingine. Lakini katika vitu vinavyoumiza roho, sio mwili, upande wa kiroho wa binadamu ni maskhara na kejeli. Mtu anaweza akaumia asilale kwa kusikia kejeli tu alokejeliwa. Sawa sawa ni kwa sababu ya madhhabi yake, dini yake, umbile lake na mfano wake. Na hata baadhi wanasema kwa nini ingie nisaa min nisai? Ni kwa sababu mmoja katika wanawake wake za Mtume inasemekana alikuwa yeye mfupi. Ufupi si aibu. We hutaki mfupi, wengine wanamtaka. Kwa hivyo si aibu. Kama ambavyo wembamba si aibu, unene si aibu. Sasa alipomuulizia Mtume, akaelezwa Mtume kwamba hayupo. Mtume alipokuja, mmoja katika wakeze akawa anamwambia amekuja fulani hapa. Nani? Akaashiria ufupi. Baadhi wanasema ndiyo ikaelezwa wala nisa min nisai, hata wanawake na wao wasifanyiane hivyo. Wa illa ilikuwa inatosha lile neno kaumu kuingiza wanawake vile vile. Kwa hivyo utaona kukejeli kunaingia katika maumbile, kabila la mtu. Kuna kabila mtu akisema tu mimi kabila langu fulani, tayari watu wanaangaliana au wanacheka. Kwa hivyo vitu hivi havifai. Lakini mtu asikejeli, na wakati huo huo mtu asijifaharishe, kwa sababu kujifaharisha kuna maana kwamba wasiokuwa wewe ni duni. Yaani unapojifaharisha na kujikweza, maana yake wasiokuwa wewe ni watu duni, wako chini. Kwa hivyo pia lile lina uwiano na masala ya kukejeli. Nilisikia bwana mmoja akisema, akiwaambia watu fulani kwamba bwana sisi kule kwetu bwana sisi watu tofauti, kwanza hatuugui maradhi ya ovyo ovyo sisi. Maradhi haya ya kawaida ovyo ovyo, malaria nini, sisi tunaugua maradhi ya kimataifa kama ukimwi vile.
Na pia hizi ajali ajali ndogo ndogo hizi sisi haziji kwetu, sijui mafuriko sijui nini. Sisi kwetu yakija yanakuja matetemeko bwana ya kimataifa. Sisi watu tofauti. Kwa hivyo hataki kabila, ukoo, usijifaharishe, lakini pia usikejeli watu. Na hasa tunapokuwa katika ulimwengu wa utandawazi, watu wameingiliana. Sio kama zamani Mpare anaambia usioe Mchaga, usituletee Mchaga. Sasa hivi hakuna hilo. Siku hizi ni mseto, si ndio? Na ndio maana tunasema kwamba wakati ambapo watu wakizungumza kuhusu kabila fulani, likisemwa vibaya kwamba linafanya biashara fulani, miaka ile ya nyuma tu kidogo tukiwa vijana wadogo, haya leo utasema ni watu wale tu. Leo si tumejaa kila kabila, si makabila yote yamo kwenye hicho chama? Ndio utandawazi huo, ndio maana utandawazi. Kwa hivyo hakuna kunyooshea kidole kabila fulani tu, sote tumo huko. Ukitaka Wadigo wapo, ukitaka Wasambaa wapo, Wapare wapo, kila kabila limo katika tabia hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema watu wasifanyiane kejeli na mtu asijitakase, bali mitume wa Mwenyezi Mungu ni wa kwanza ambao wangefaa kujitakasa, hawajajitakasa. La tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kwa hivyo Nabii Nuhu alayhi salam alipokuwa akiendelea kutengeneza jahazi, wa yasna'ul fulka, na akaendelea kutengeneza jahazi, wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi, na kila ambapo wakipita wale waheshimiwa watu wakubwa katika mji, sakhiru minhu, wakimfanyia kejeli. Qal, akasema in taskharu minna, ikiwa mtatufanyia kejeli, fa inna naskharu minkum kama taskharun, na sisi tunakufanyieni kejeli kama mnavyotufanyia kejeli. Lakini fasawfa ta'lamun, hivi karibuni tu mtajua, man yatihi adhabun yukhzihi, yule atakayejiliwa na adhabu itamhizi, itamdhalilisha. Mtajua hivi karibuni. Sio saufa. Hii ina maana kwamba jahazi linakamilika karibuni. Likishakamilika mtaona matokeo yake. Adhabu hii si ndogo. Kwa sababu gani? Mungu anasema wayahillu alayhi adhabun muqimun, na itamshukia huyo, tutamjua ni nani huyo ambaye itamshukia adhabu ya kudumu. Yani akiondoka ameondoka, sio ile adhabu itakayompa ulemavu akaendelea kuwepo. Kwa hivyo walipoangamia waliangamia wakatoweka, hawakurudi tena katika uso wa dunia, wakaishi kama wengine. Nuhu akiwaambia mtaona karibuni, tuone nani mwishowe atakayeshinda. Kisha Mwenyezi Mungu anasema hatta idha jaa amruna, mpaka amri yetu ilipokuja, ilipofika. Amri ya nini? Amri ya kwamba sasa maji, kama sura katika aya nyingine Mungu anavyosema, maji yaanze kutoka juu na kutoka chini. Manake maji yale hayakutoka juu tu wala hayakutoka chini, ni juu na chini. Lakini Nabii Nuhu alayhi salam alipewa ishara kwanza. Yes, ana watu wake, si anatakiwa apande jahazi na watu wake? Jahazi bwana halipelekwi baharini, pale pale litaondokea, lakini lazima watu wao wamepanda. Sasa lazima pawepo na kengele itakaowaambia jamani, jahazi linaondoka, ingieni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hatta idha jaa amruna, mpaka ilipofika sasa amri yetu imefika, imekuja. Wafarat tanur, lile tanuru sasa likaanza kutoa maji, likafuka maji. Tanuru hili linasemekana lilikuwa nyumbani kwa Nuhi au ni tanuru maalumu lilikuwa mahala fulani. Baadhi wanasema nyumbani kwake. Tanuri linafahamika.
Mungu alilifanya kwamba likianza kufuka maji, Nuhu alayhi salam atambue kwamba sasa safari ya maji kutoka inaanza. Kwa hivyo aanze kushughulika kukusanya watu wake na kukusanya mifugo, wengine wanasema hata mimea. Kwa hivyo ile ishara ilipopatikana, Nuhu akafahamu kwamba sasa mambo yameiva. Mungu anamwambia qul nahmil fiha, tulimwambia beba fiha, ndani ya jahazi hilo, sio alaiha, kwa sababu watu hukaa juu ya jahazi, jahazi linakuwa tupu. Lakini moja katika maana zinazosema kwamba kwa nini iwe humo, kwa sababu Kiswahili ukisema nipo, ukisema nimo, kuna tofauti. Uko wapi? Unasema nimo msikitini. Huwezi ukasema nipo msikitini, kwa sababu upo ni nje, nimo ni ndani ya kitu, si ndio? Na Kiarabu vile vile kuna maneno ya sampuli hii. Kwa hivyo ukisema fi ina maana ni ndani ya kitu, ala ni juu ya kitu. Kwa hivyo wanasema hii ina maana gani? Ina maana kwamba jahazi lilikuwa kubwa na lilikuwa watu wanaingia ndani kama vile unavyoingia ndani ya nyumba, na kuna matabaka. Kuna sehemu ya wanyama, kuna sehemu ya binadamu, kuna sehemu ya kadha. Kwa hiyo ilikuwa ngorofa, na ndio jahazi kubwa halikuwahi kutengenezwa mfano wake, kwa sababu limetengenezwa kwa uangalizi wa Mungu na mwongozo wake. Anaambiwa Nuhu alayhi salam kwamba qul nahmil fiha, tukamwambia beba ndani yake, humo humo, min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka, katika kila viwiliwili kike na kiume, aina mbalimbali. Katika viwiliwili ndo zaujaini, vile vinavyokwenda viwili pamoja, vinakwenda viwili pamoja, kike na sasa viwili vinavyokwenda pamoja vinaweza kuwa kike na kiume au kisichokuwa kike na kiume. Kwa mfano soksi ya kulia na ya kushoto zinakwenda pamoja, ni zaujaini, eh? Viatu ni zaujaini, lakini je, ni kike na kiume? Hapana. Kwa hivyo alimwambia zaujaini viwiliwili, lakini akahimiza pia kike na kiume. Katika viwiliwili hivyo kuna vile ambavyo pia vinaenda sambamba, kike na kiume, vichukue. Kwa hiyo kama ni mbuzi, chukua mbuzi dume na jike, chukua jogoo na mtetea, ili maisha yaendelee baada ya jamaa kuangamizwa. Kwa hivyo katika kila aina. Taban haikuwa kazi ndogo msafiri ambaye anakusanya mizigo hiyo, ni safari kubwa, eh? Manake hata nguruwe hakuacha. Na katika baadhi ya vitabu vya Kiislamu ambayo inapokelewa vile vile katika vitabu ambavyo si vya Waislamu katika ahli alkitabi, kwamba nguruwe kazi yake ilikuwa nkula kila kinyesi cha binadamu na wanyama waliokuwa katika jahazi. Wallahu a'lam. Manake ni yale mambo ambayo kujua kwake hakunufaishi na kutokujua kwake hakuna madhara. Ilmuhu la yanfa wa jahluhu la yadhur. Kwa maana ya kwamba si jambo la msingi sana kuelewa role ya nguruwe katika jahazi, kwa sababu bado unaweza ukauliza kwamba na yeye cha kwake ilikuwa kinaenda wapi? Kwa sababu wazungu kama tulivyosema katika darasa zetu zile za Jumamosi, katika karne ya 15 kurudi nyuma na mbele kidogo, walipokuwa wachafu sana, wachafu, takataka zinatupwa tu kwenye madirisha ya nyumba, zinajaa barabarani. Ndivyo walivyokuwa wazungu, na hawaogi, bali neno bafu ni msamiati hawana. Sabuni vile vile ilikuwa hawajui, na itikadi ya kwamba maji yanatia maradhi ilikuwa ni itikadi yao. Kwa hivyo mpaka malkia na mfalme unakuta ameoga katika maisha yake mara mbili, kama alivyokuwa nani, Isabella, mara mbili tu.
Maisha yake yote. Na ikawa inanukuliwa kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi akikaa karibu na mfalme inabidi afunge maua fulani kwenye pua yenye harufu nzuri kutokana na harufu chafu. Na ilikuwa ni maisha ya kawaida Ulaya, hawa ambao tunaita wastaarabu. Sasa ikawa wanachinja mifugo yao, ng'ombe, mbuzi, nini, wanachinja kwenye maeneo yenye matakataka pia, kwa sababu takataka zimejaa tu barabarani, wapi nini. Na mfalme mmoja wa Ufaransa ilikuwa akitaka kujisaidia, hata kama yuko na watu, ananyanyuka katika ukuta wa kasri yake, anasimama anajisaidia. Mfalme na jamaa wako pale pale. Kwa hivyo ilikuwa namna hiyo. Sasa wakichinja wale wanyama katika maeneo ya uchafu, baadaye walikuwa wanaachia nguruwe ili nkuja kusafisha safisha, kula kula matakataka na nini. Lakini hatimaye na nguruwe na yeye akishachukua takataka na yeye anaacha za kwake. Kwa hivyo hii ni kila ipo, haina muhimu sana kufahamika. Lakini Mungu anamwambia kwamba chukua katika min kulli shay'in, hiyo ni nakira, katika kila kitu, zaujaini ithnain wa ahlaka, viwiliwili, kike na kiume, katika kila aina. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu ya mizigo ya safari ya Nuhu na watu wake. Qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnain wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, na akawa angamiza. Mtu anaweza akasema chukua na ahli yako vile vile, lakini hapa wa ahlaka, akawaangamiza. Illa man sabaqa alayhi alqawl wa man aman, ila wale ambao kauli ya Mungu ilitangulia, ilithibiti, na aliyeamini. Kisha anasema wama amana ma'ahu illa qalilun, na wala hawakuamini pamoja naye ila wachache. Mungu hakutaja idadi, ndio wengine wakisema kiasi watu 80 tu. Inshallah tutakomea hapa, kisha tutaendelea katika darasa ijayo kuelezea safari ya Nuhu alayhi salam na maangamizi yaliyotokea kwa watu wa Nuhu alayhi salam baada ya kumkanusha mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.